Gangsta.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kristo jambo sana kwa sisi waliokuwa kanisani. Unaposikia sauti unakuwa unamsikia ni Kube Drama kutoka ndani ya jumba la dhahabu JC Productions. Alright, karibu katika show yangu kale ambayo inajulikana katika jina la JC News. Unaweza ukavalishwa jezi lakini mchezo usiuelewe. CEO utapata habari yako siku ya leo. Ahmad bin Uthman, inakuwaje bro?
Ya, poa kabisa.
Kwema kabisa, uko freshi?
Alhamdulillah. Poa kabisa.
Kama kawaida ndani ya JC Production jumba la dhahabu, tuanze na sifa tatu ambazo Ahmad anazifanya asubuhi akiamka.
Yeah, okay. Kwanza jambo la kwanza mimi napenda kwanza kuomba dua ya kuamka, vile tena napendelea kwanza kumkumbuka Mola wangu. Baada ya hapo napanga mikakati yangu ya siku nzima kabisa.
Niambie mambo matatu ambayo ukimsikia Ahmad wanajua kabisa Ahmad bin Athman tayari kashafika mjengoni.
Ya, Rijal wa ukweli.
Asante sana. Tunakumbusha kama behind camera ni Piero of the Shooter. Alright? Karibu. Asante na shukrani kwa mnazidi kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Asante kwa mshabonyeza alama ya subscribe ili wa kwanza kupata video zetu ukiwa updates, alright? Ahmad bin Athman, big up sana kwenye nashidi yako kale ambayo inajulikana katika jina la Ramadhan.
Ya, Ramadhani ilikuwa ni nashidi ambayo imepata sana support kubwa sana hapa ndani ya nchi na nje ya nchi vile vile ilipata support kubwa sana, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Okay, kwa kuendelea kidogo unaweza kutuambia mpaka sasa tunaongea Ahmad bin Athman ana nashidi ngapi mpaka sasa?
Ya, takriban sasa hivi nina nashidi ambazo zilizojenga jina kubwa sana ni Ramadhani, vile vile Stara, Jaddu na Mama na Qiyama sasa hivi.
Tuanze kwa Ramadhan kwa sababu ni ndo nashidi ambayo imekufanya at least uweze kujulikana hata nje ya nchi. Yeah. Mara ya kwanza unasikia kama nashidi yako imeweza kufika katika nchi jirani ya TZ ambayo ni Zanzibar. Umejisikia vipi ndani ya moyo wako?
Yes, okay, nimesikia faraja sana kubwa sana, nimesikia na niko poa kabisa. Niko vizuri sana vile tena nashukuru sana watangazaji wa Zenji pale An-Nur FM. Allah Subhanahu wa Ta'ala wabariki kwa vile kwa kunipeperusha kazi yangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala wabariki sana kabisa yani.
Hivi ni kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwa Ahmad?
Ya, kitu ambacho hamkijui ni kwamba Sontu bado nitafanya mambo mengi tu mazuri ambayo yanakuja, bila shaka najua kama yatafurahisha jamii inshallah.
Mpaka sisi tunaongea ni kitu gani ambacho Ahmad anabidi akamilishe akijua kama kesho anaingia kurecord nashid?
Ya, kitu cha kwanza napenda nikamilishe kwanza afya yangu iwe safi. Okay. Vile tena nichunguze sauti yangu kama iko poa, kama kale. Yes, okay.
Kitu gani ambacho Ahmad hawezi kula kwa sababu ya anahofia kisimharibie sauti yake?
Ah, mshusho bana. Aise, mimi sipendi kula kabisa chakula cha asubuhi wakati najua kama mimi nitaingia studio.
Chakula gani ambacho Ahmad anakipenda kwa sasa?
Ya, napenda mayai sana na chips, alafu wake zangu wanaponitengenezea pale huwa najihisi raha sana.
Wanani?
Wake zangu?
Okay, niambie mambo matatu ambayo yamekuvutia sana kwenye industry ya nashid kwako.
Yes, okay. Kwanza jambo la kwanza ni kwamba ni jambo ambalo limeleta changamoto sana kwenye nchi yetu hii ya Burundi. Vile tena nimelifanyia sana uchunguzi kwa kina kabisa mpaka nikapata ufumbuzi zaidi, na ndio maana nimelianzia kwalo nikasema kwamba mimi nina sauti nzuri kama jinsi watu wanavyosema, inabidi basi niwaburudishe watu kupitia sauti yangu hiyo.
Mpaka sasa tunaongea Ahmad Production ama Ahmad bin Athman ana nashidi zake ngapi?
Ya, takriban nashidi 5 zilizojenga jina, vile tena na nashidi 4 ambazo nimeziweka tu, lakini nitatengeneza album nzima yenye kupendeza alafu nitaifanyia uzinduzi bila shaka.
Kitu gani ambacho unatarajia kiongezee kwenye production yako ya kufanya nashid?
Yes, okay, support zaidi. Unajua kwenye nchi yetu ya Burundi huwa support ya anashidi ni ndogo sana. Sijui ni kwa nini watu wamepuuzia, sijui labda kuna nini ambacho hakijaendeka sawa sawa. Lakini na imani tu mambo yatakuwa mazuri, Ahmad atakuja kuwaweka sawa inshallah.
Ahmad ana video ngapi mpaka sasa tunakutana?
Yes, okay, Ahmad ana video moja, lakini vile tena ninapendelea nitengeneze vitu ambavyo viko kisasa, yani kiwazi zaidi watu sawa na namna ambayo tumefikia ndani yake. Nifanye kitu kizuri sana kwenye album nzima ya audio na video inshallah.
I like that. Nahitaji nikufungulishie studio lakini inaomba tu utie picha ya mtu mmoja ya nashid, right, kwenye studio yako. Unabidi utie picha ya mtu mmoja ya mwimbaji wa nashid katika studio yako. Unaweza ukachukua picha ya nani kinyume na Ahmado?
I say. Naweza nikamchukua basi, wanasema kwamba ni fondateur, yani mwanzilishi ambaye ni Yusuf Abdi, Sheikh wa Kenya, Nairobi pale, kama Mombasa kama sisahau pale.
Kidogo tukirudilia katika mambo ya kidini dini, kwa sababu tunaona katika dini yetu ya Uislamu ama katika dini yenu ya Uislamu kuna baadhi ya kitu ambayo wanasema kuimba nashidi kuwa ni dhambi aidha ni makosa. Kuna makosa ambayo yako hapo.
Yeah, so hamna makosa kwa sababu dalili zipo nyingi tu sana ambazo zilionyesha kwamba annashidi ma fi mushkil fihinna, haina tatizo ndani yake pindi mtu anapokuwa ameimba. Ni kwamba ni mashairi tu, lakini mtu anaghani, anaiweka kwa sauti nzuri tu, ni kama mashairi vile. Naam.
Hivi unajisikia vipi kama unaenda kumtongoza binti kisha akaukataa, wakati umejivunia kama kutokana na chata yako aidha sauti yako atakuwa faster tu na kuitika?
Kwanza Ahmad, mimi najiamini wala sijawahi kutongoza na I'm handsome, niko handsome kabisa na namshukuru Allah.
Okay.
Yes, okay. Niko poa wala sijawahi hata kufanya hivyo. Mimi huwa nafuatwa zaidi.
Tunakumbushia kama behind camera ni Piero the Shoot, alright? Asante na shukrani kwa umesha subscribe kwa YouTube channel yetu na ndiko ni JC Production. Tunaingia kipengele cha pili ambacho tunabidi tumuulize Mr. Ahmad bin Athman, alright? Ahmadi, kama kawaida yetu tumesikia kama uko mwimbaji wa nashid na vile vile unazidi kufanya kazi nzuri sana. Kama tumesikia miongoni mwa nashidi yako ambayo imeweza kujengesha jina, kuna nashidi ambayo inajulikana katika jina la Ramadhan ambayo umeachilia mwezi mtukufu wa Ramadhani karibu tu. Na hivi sasa ambako tunakutana kuna nashidi yako mpya ambayo unataka kuiachilia sasa inaitwa Qiyama. Hivi ni kitu gani ambacho umetaka kuzungumzia hapo?
Yeah, okay. Kitu ambacho nimetaka kuzungumzia kwenye kiyama zaidi ni kuwazindua watu, kuwaonyesha watu kama kiyama kinafika, vile tena wale walioghafilika na madhambi tofauti niliyazungumza pale kwenye nani ya mwisho, niliyazungumza waone aibu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na warejee bila shaka inshallah.
Sawa. Hivi unahisi kama ni mwimbaji gani wa nashidi hapa Burundi anaweza akakuwa mwenye anakuzimisha?
La. Sidhani kabisa. Bimaana mimi nimekuja kuleta nani mwanga fulani katika nchi yetu ya Burundi. Vile vile hata Tanzania wanapiga salute kidogo.
Kuacha Ahmad Production, kuacha Ahmad kama kitu tunavyozidi kufanya na kazi yako ya production tunakuita ni Ahmad Productions, alright? Ni kitu gani ambacho unatarajia zaidi kwa role model, kwa mtu ambaye atafuatilia sauti yako? Unaweza kumpatia kitu gani?
Mtu ambaye atakayefuatilia sauti yangu, ni zawadi ambayo nitampatia, nitarekodi naye niangalie kama kweli kabisa anaweza.
Nahitaji nikutajie majina ya waimbaji wa nashid kisha unambie. Tumisha tu neno mbili tu. Fake ama okay. Uko tayari?
Yes, okay, amna tatizo, lakini nitajitahidi.
Sawa. Mugisha.
Anajitahidi.
No, nahitaji ni fake ama okay. Alright? Okay.
Unajua kutokana na dini yetu hii ya Uislamu sio vizuri kumshusha mwenzako chini, inakuwa ni bora zaidi kupeana support bana.
Okay.
Si wote tunajitahidi, lakini wasikilizaji na wale ambao watakuwa wanatazama labda kazi zetu ndio wataweza kuzungumza, lakini kiupande wangu mimi ambayo niko kwenye industry kama hiyo siwezi nikajibu swali kama hilo, inakuwa haipendezi zaidi.
Sawa, mwanzoni umekuja na utofauti mkubwa sana wa kuwa producer ama the shooter ama cameraman, na mpaka sasa ukaingia katika ushakh na bado tena unakazana hiyo kazi yako ya harakati za Allah, na mpaka hivi sasa tunakutana umeshaingia katika kingine kipengele fulani cha uimbaji wa nashid. Kitu gani ambacho unaona kama kinakuletea changamoto katika kazi yako?
Ya changamoto kwa kweli, unajua maneno ya watu hayakosi kusema kwamba Sheikh labda nini hivyo, lakini mimi nitaweza nikawapatia watu moyo tu kwamba bado tungali pale pale, hakuna kilichobadilika, bimaana tungali kwenye ile kazi ya dawa tu. Pindi wanapofuatilia nashidi zangu sio za kidunia, ni nashidi ambazo zinazoweza kutengeneza dawa kidogo, kama Stara ilipata nafasi kubwa sana Zenji pale Zanzibar kutokana na maneno yake na message yake ambayo ilipatikana vile. Na Kiyama watu wengi wameipenda, wanasema kwamba inatia huzuni kwanza kutokana na introduction ile ya mwanzo ile ilipata jina sana, kila mtu ameipenda sana. Ilipata jina sana, kila mtu ameipenda. Vile tena Ramadhani ilionyesha umuhimu wa Ramadhani, ni mawaidha tu mengi. Jadun ilionyesha kwamba mtu asijigambi sana kujiona, akina akumbuke kama atafikia kwenye uzee na ni lazima tu atarudi kwenye udhalili tu zaidi.
Mpaka sisi tunakutana hivi, Ahmad, mambo matatu ambayo ni lazima yafanye usiku akitaka kulala.
Usiku nikitaka kulala, kwanza jambo la kwanza naposha kujiuliza kwanza kama nimeswali swala zote tano nimezikamilisha. Pili tena napasha kuuliza familia na nitoe dawa kwenye familia kidogo. Jambo la tatu, napotaka kulala huwa namkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi.
Kitu gani ambacho Ahmad anakumbuka zaidi akiwa mbali na familia yake?
Ya, kitu cha kwanza ambacho nakikumbuka huwa nakumbuka sana mtoto wangu Yahya, nampenda sana.
Okay.
Vile tena na mayatima wangu ambao nawalea nyumbani, cha kufuata ni wake zangu vile.
Sawa, kinyume na wake zako na mtoto wako, watu watatu tu ambao ukiwa safari lazima unawamiss na lazima wapigie simu.
Ya, kwanza jambo la kwanza ninapopata changamoto nyingi safarini, sehemu tofauti, huwa namisi mama japo ameshaondoka. Namisi sana mama kwa sababu yeye ndo alikuwa mwenye kunipatia baraka. Ninapofanya jambo langu lote huwa nimepitia kwanza kwake, ananipa baraka zake alafu ndo naendelea. Pindi jambo lile linapotokea huwa napata machozi kidogo. Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho kinampatia Ahmadi steam ya kuweza kutunga nashidi zake?
Mimi kwanza nashidi zangu mie huwa nazitunga wakati naelekea msikitini salatul fajri, ndo natunga nashidi, natunga melody, natunga mashairi, kila kitu. Ninapokwenda kuswali salatul fajri msikitini pale, niko njiani sasa, ndo nakwenda tu natengeneza melody, natengeneza shairi. Yeah.
Nadhani ndugu mtazamaji, tumekuwa ndani ya kipindi chetu ambacho kinajulikana katika jina la JC News. JC News ni kipindi ambacho kinazidi kupatia habari za kutrend mtaani, zile habari ambazo hauna nazo shahidi uweze kuzipata kupitia exclusive interview na Kube Drama. Behind camera tunakumbuka kama ni Piero. Kwa njia za kuagaga tu ama kwa habari za chini chini, inazungumzia kama kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kutokea hapo soon ambazo zimekufanya mpaka wewe uache kazi ya kufanya productions. Ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka uache kazi hiyo?
Yes, okay. Ile kwanza ni kutokana kwanza na uchumi mdogo, vile vile tena na support nyingi sana ilikuwa hamna katika nchi yetu ya Burundi, na vile tu nimepata changamoto kidogo, vyuma vyangu vilipata athari kidogo, ni kwamba bado ningali nakaribisha, inshallah soon tu nitaanza tena mambo mazuri tu murua yataingia.
Niambie watu watano hapa Burundi lazima ufanye nao featuring kama utakuwa poa.
Watu watano kwa kweli sijaona zaidi, sijaona wao watu watano, lakini nina imani watakuwepo pindi watakapohitaji kuimba na mimi, basi hamna shida, nitakuwa tayari, lakini kama sidhani, lakini
I like that. Niambie ni movie tatu za Kirundi ambao unapenda kuziangalia.
Zaidi kwa kweli napenda sana My Paradise ya Mugisha, vile vile tena na Mugisha zaidi naipenda, na Kiboko Yao ambayo sasa hivi ndo habari ya mjini. Yes, okay.
Kiboko Yao ni movie ya nani?
Ni movie ya Mugisha vile vile huwa napenda sana movie zake kwa sababu natoa support, kwa sababu yeye ni Muislamu mwenzangu, pia ni mkubwa wangu, ni kama big brother yani. Napenda kumsupport kwenye YouTube yake inshallah.
Sawa, tukumbushie kama ni Ahmad bin Athman katika exclusive ya siku ya leo. My name Kube Drama. Asante na shukrani kwa msha subscribe kwa YouTube channel yetu inaandikwa ni JC Productions. Asante sana Big Daddy Studio, asante sana Jmar, asante sana Abu System, right? Asante sana Saj Omar, asante kwa msha bonyeza alama ya button nyekundu afu kabonyeza alama ya kengele, right? Thanks sana.
Naitwa Ahmad bin Uthman, vile vile na mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa nimekutana na mtangazaji mahiri Kube Drama, kijana mtanashati sana kabisa. Niko ndani ya jumba la dhahabu JC Production. I say I'm happy. Nta muntu n'umwe yarazi ko ibi bintu bizashika, nta muntu n'umwe yarazi ko ibi bintu bizashika, nta muntu n'umwe yarazi ko ibi bintu bizashika, nta muntu n'umwe yarazi ko ibi bintu bizashika. Ramadhani inapoingia, waja wa Allah hufurahia, husherekea kwa ibada na toba zao hukubaliwa, madhambi yao husamehewa, furaha tele moyoni mwetu, furaha tele moyoni mwetu.